Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo Hamisa Mobetto kupitia peji yake ya Instagram bwana ameweza kuposti hapa. Hizi ni picha mbalimbali ambazo zinamuonesha katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Nimetoka kuletea video, lakini pia hizi ni picha sasa katika lile vazi ambalo Kevin Sowax bwana alishindwa kuvumilia, so ikabidi na yeye bwana ajitokeze kwa Hamisa Mobetto na kuweka kiemoji cha kumpigia makofi Hamisa kwamba bwana Hamisa anazidi kuwa mrembo mnunu mzuri kweli kweli, mashallah. Alafu hapa tu Hamisa akaja akaandika kwamba a very blessed girl, a very blessed girl. Huyu akaja akasema kwamba Mama Mobetto by the way, akaweka emoji za makopa kama yote. Huyu akaja akasema kumbe huyu ni Muhaya. Kumbe huyu ni Muhaya. Hamisa akaja akasema hapana, mimi ni Mnyamwezi. Kwa sababu kwamba mbona mtaani kwenu Wanyamwezi sio wazuri kama wewe. Huyu akaja akasema na kule Nata Serengeti. Huyu akaja akasema hapo kwenye mguu wa kulia kuna weusi. Ni nini mrembo? Huyu akaja akasema naona unajitajia kabila kwamba naona anajitajia kabila lake tu. Huyu akaja akasema kwamba nanye na mubona, nanye na mubona. Huyu akaja akasema alama ya kuzaliwa hiyo. Huyu akaja akasema kwamba acha uongo wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anafurahi mimi kaka yako, kwamba anafurahi mimi kaka yako hapa. Au mdogo wako pia Mnyamwezi mwenzako pia. Yakaja akasema kwamba wanataka kuanza sifa sasa Wahaya kwamba kwao kaa anamaanisha maana gani huyu? By the way, kuna mtu hapa ameuliza kwamba kule Nata vipi Serengeti? Nata kule ni kwa mama yake. Mama yake ni Mnata, baba yake ni Mnyamwezi. Huyu akaja akasema Hamisa shemeji yetu, yule Kevin Sowax ana haha, umemtoa roho. Utamtoa roho. Huyu akaja akasema Tanzania nzima hakuna mdada mzuri kama huyu. Huyu akaja akasema kwamba tumia na wewe tukuone. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema ni kweli kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba bwana we, hata sisi wengine tukiitwa sokwe, ila Hamisa Mobetto wetu peke yake aitwe mwanamke poa tu. Bila ayana. Bila ayana, okay. So hapa anasema kwamba yeye yuko tayari kabisa wanawake wengine wote waitwe masokwe, lakini Hamisa aitwe mwanamke. Huyu akaja akasema pia kwamba umepigaje pigaje hapo. Huyu akaja akasema kwamba unatuchanganya sana mimi pamoja na Sowax ujue. Huyu akaja akasema hakuna bongo movie wala msanii anayekufikia Hamisa Mobetto hapa Afrika Mashariki. Hamisa wewe ni zaidi ya kachumbari kwenye pilau. Huyu akaja akasema pia kwamba watasubiri sana kwa sababu kwamba sawa, lakini usimsogeze Rwanda. Kwamba sawa lakini usimsogeze Rwanda utamfukuza. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, Shilole ndio pisi ya ukweli bwana. By the way, kuna mtu hapa anasema usimsogeze Rwanda utamfukuza, kwamba Rwanda kuna warembo wakali kwelikweli kuliko yeye. Huyu akaja akasema kama wewe ni mwanamke basi iga upambanaji wa huyu utafanikiwa. Huyu akaja akasema Babu wa mbinguni tafadhali gusa mwili wa huyu mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Huyu akaja akasema nobody is talking about the spot on the leg. Huyu akaja akasema cause you are the one sing it, laugh out loudly. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema very blessed, very very blessed. Msanii wangu hujawahi kuniangusha. Huyu akaja akasema nilikuwa nasubiria picha jamani mpaka nimepitiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mke wangu punguza kujiachia huko kwa Biden. Unawaweka roho juu juu. Huyu akaja akasema very demure, very mindful. Huyu akaja akasema a queen and a nothing and a nothing lesser. Huyu akaja akasema kwamba oho baby, I love you so much.
Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa si uwe malaika tu jamani. Wanamwambia Hamisa si uwe tu malaika jamani. Na huyu akaja akasema pia kwamba na wakubali mno. Lakini hapa labda anaonyesha kwamba anamkubali mno my superstar. Huyu akaja akasema Mobero MC Mrope huyo. Kwa sababu kwamba bi mzule wetu. Kwa sababu kwamba I love you Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba so smooth. Akaja akasema I wish ningelikuwa na kaka ningemlazimisha kuoe kwa namna yoyote ile. So hapa anasema kwamba at least angelikuwa na kaka yake, basi angemlazimisha kaka yake amuoe Hamisa Mobetto. Je, kaka yake kama angekuwepo angekuwa na hela? Kwa sababu watu wanakuambia kwamba kumuoa Hamisa Mobetto sio shida. Shida ni una pesa. Oh, una pesa ya kumfanya mtoto wa kike kweli aone kwamba hapa bwana, hata kama nikiolewa mimi fresh. Kwa sababu huyu mwanaume anajiweza kipesa. Kakako ana hela. Huyu akaja akasema kwamba kama umeliona kalio like hapa, kwa sababu kwamba huyu sijui alitaka kuwa malaika. Akaja akasema kwamba mbona mapaja yote yako nje hivyo, nini shida? Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah unanikumbusha nitafute hela. Kwamba mashallah unanikumbusha nitafute hela. Vyote vinawezekana tu. Huyu akaja akasema kwamba wewe unajitambua sana. Hongera sana Hamisa, una akili nyingi mno. Mungu azidi kukubariki zaidi wewe pamoja na kizazi chako. Kwa sababu kwamba nice photo me and Hamisa, kwamba me Hamisa also you look good. Akaja akasema kwamba Hamisa unakomesha mama. Haya bwana.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.